Kwingineko, familia moja mtaani Kayole, kaunti ya Nairobi inasononeka baada ya mwana wao wa umri wa miaka 5 kutoweka yapata wiki 2 zilizopita. Mvulana huyo Haridan Rollins alitoweka siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi huu. Kwa mujibu wa mama yake, mvulana huyo aliondoka nyumbani kwenda dukani kununua peremende. Harden alionekana mara ya mwisho karibu na shule ya Hillpark kwenye mkutano ya Kayole. Familia hiyo imetoa wito kwa yeyote aliye na habari kuhusu mvulana huyo kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Obama mtaani Kayole ama kuwasiliana na wazazi wake kupitia nambari ya simu 0700443611 au 0710941370.
Na yeye revision. So akawa nimeona amefanya vizuri, nikampea pesa aende akajinunulie kitu. Akaniambia, "Mami, mimi ninaenda kununua numbers. Unaona geti yetu huwa inafungwa kila saa." Nikampea mimi mwenyewe, nikampea key. Hapo ilikuwa around saa 8 ikielekea saa 9. Wakati nilianza kufikiria hayuko, amechelewa, huko bado ilikuwa imefungwa. So kuzunguka huku wakaniambia hawajamuona.